Ukachota kuna msaada wote bosi anaweza
Kalipa naweza kupa
alfajiri nayofuata mama akajida tukagana vizuri kazini kwa kaibuka kufika pale bila ya kuipoteza muda, akaingia ofisini na kuanza kueleza shida.
ka ka shida shida, okay,
Okay, bosi akamkubalia na pesa akampatia, kumbe tayari alikuwa amesha ili kumkoleza pesa akamuongeza, katika mongezi
tia shamzimia pesa kamuongeza akamtangaza nyumbani kuitamani pesa siku hizi
mama kiangalia leo acha nyumbani ni dhiki kubwa baba kweli ya kuitamani kama unavyoelewa mapenzi na nishaidiwa tagharamiwa yote matumizi kabidi akubali
tena bila kipingamizi
tena kupita kipindi mapenzi yashaanza shamiri, huku kabwela mimi lile wala hili.
shamiri
Bosi akaanza nipa safari nyingi za ili nikiondoka pate nafasi ya kumwaga.
za kikazi kumwaga razi
Hadi kufika hapo mimi sikuelewa kama kuna picha ninayochezewa.
elewa chezewa istua anamchukua niridhisha
Wafanyakazi wenzangu wakaja kwamba siku hizi waifu wangu bosi kwa nilimwamini sana waifu nilidisha, lakini baada ya kuchunguza nikaja hakikisha, nikamwambia mama toto ila, nikimweleza bwana mkubwa takuwa kizaza.
ila akakataa takuwa kizaazaa
Come on, twende.
twende sema sikubali bora niangamie, ila nasema heri nivumilie,
Wengine wapi nitapata ajira na elimu yangu ndio
na mwenzangu
watoto wataishi kwenye nikimwambia bwana mkubwa nitaikosa, anasema sikubali, bora
yapi mazingira bwana kubwa nitaikosa bora niangamie, ila nasema heri nivumilie, wengine wapi nitapata ajira na mie na elimu yangu ndio vile mwenzangu na mie. Watoto wataishi kwenye yapi mazingira, nikimwambia bwana kubwa nitaikosa ajira.
Sura yangu ilipoanza kosa mwangaza, watu wakadhoofika kwa ajili ya hata muda mrefu haukuchukua, nikazidi changanyikiwa pale
Sasa kuwaza kuwa nilipogundua kwamba
nilipogundua kwamba wazizi wangu huwa waridi la maisha, kubeba mimba kwenye mazingira yalonichanganya, kujisipweke kama kinalokosa wazazi, nikashinda vyakula wala kupata nikaona kesha kumwomba Manani anijalie mwelekeo, huku ukikuta subira kusubiri na ila siamini yangu macho kufika kipindi ambacho waifu wangu alipojifungua zaliwa mtoto kafanana na yule, lakini kanitume chukue panga ili niende kumzuru yule mtoto kwa eti malaika walipoza jaribu zangu na kunikumbusha kuwa kile ni kiumbe Kufika siku tatu akaja fanya kazi wenzangu, eti kunipa pongezi wakiwa na ule
maisha tatanisha usingizi matokeo ujauzito yule kizito huku uchungu cha Mungu wenzangu bosi wangu
nikimharibia basi nitafukuzwa wadhifa wake nafanya pate nami kushiriko nafsi yangu ina nahofia ndapo kazi nitai sasa taishi vipi na ushauri wa kufuata mwenzenu mimi
kazini nyanyasa kata kata pata mwenzenu mimi saba
sema sikubali
bora niangamie, nivumilie, tapata ajira niambie, na elimu yangu ndio vile mwenzangu niambie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, kimwambia bwana mkubwa nitaikosa.
wengine wanasema
Wanasema sikubali bora niangamie, nivumilie,
wengine wanasema heri, wengine wapi nitapata na elimu yangu ndio vile mwenzangu na mimi
ajira niambie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, kimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira.
naweza hivyo naweza, nachofia familia kuiteketeza nyumbani nayo tandaishi wapi? Huko mzima miu na mimi kazini bado, kutokana na unyama bosi aloitendea, wengine wanashauri eti kwa mganga nige FEROUZ basi, hebu tuliza nafsi.
Tegemea, egemea, endea.
Pole sana kwa mkasa wa bosi, tumwombe Mungu aondoe mikosi, achana na visasi. Yalishakuwa nuksi, ndoa ina ibilisi. Basi aha, kana karatasi, talaka tatu sio dawa ya mkosi, jua unatoa chance ya huzuni kasi, nikililisi na vichocheo vya mosi, njoo vilimshawishi aonekane ni muasi, wewe ubaki na Mshinde shetani hata vitabu nakwambia, Mungu anasamehe na wewe kama umekiri kosa sema sema. Hapana, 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 hivyo najaribu Tajiri nini kama mtumwa anakosa wakati hali hiyo kibinafsi ina
Nuru.
Make some noise. Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, wengine wapi nitapata ajira, elimu yangu ndio vile mwenzangu niambie. Mtoto wataishi kwenye wapi mazingira, ukimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira.
Watoto wataishi kwenye yapi mazingira, nimwambie bwana mkubwa nitaikosa ajira.
Oh! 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 Hey.
Toka moyo anasema hawapige hilo gita leo. Mwenye umbo namba 8. Toka moyo anasema hebu piga hilo gita leo. Ya rasta. Mwenyezi Mungu ameumba, sio lazima nisifie au vipi?
G, G, sema G, sema G, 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 G.
Nachanganya umbo lake,
Pata simwachi na nifanya nipata kilimwaga tutachi. G.
nachanganya umbo lake, nikipata simwachi, nalifanya nifuate kilimwaga tatachi. Nyumba namba 8 ananichanganya, toka moyo nasema nampenda sana. Awapige hilo gita majani kama Santana, inabidi nimuimbie mama. Nyumba namba 8 ananichanganya, toka moyo nasema nampenda sana. Hebu piga hilo gita majani kama Santana, inabidi nimuimbie. Nikaa chini mtu mzima nikafikiria, warembo wengi sana kwenye hii dunia. Miumbo namba 8 kicheka kamjia, toka moyoni sina budi kumsifia. Mwenye sura matata, acha Lolita, ana utata yuko mtoto cheka livombika na bebeka kama jita, kitembea bado anatikisha pete kwenye mavazi, hata kiweka po mtoto anaweza kamtia kwenye chozi. Sinisemea kazi au kusema usimame, ile umbo namba 8 watu wote mumuone. Umbo namba 8 ananichanganya, toka moyo nasema nampenda. Awapige hiyo gita majani, inabidi nimuimbie mama. Ni umbo namba 8 ananichanganya, toka moyo nasema nampenda. Hebu piga hilo gita majani, inabidi nimuimbie.
Nauliza kama na demu namwambia tatizo pesa na sehemu, tatizo
Na demu namwambia sina tatizo kabisa Uchina.
geto
Au sio? Ndio wanakuwa mzito nione kipi cha maana, kivipi nimkate kichwa kati mara ujikombe maujikombe, mimi sitaki kujuana, baki sisi tuwe kivo.
zito nione kipi cha maana, kivipi nimkate kichwa kati mara ujikombe maujiko mimi baki sisi kivo misimwachi anaonyesha ana maringo lakini lazimika kimtindo
Anaonyesha ana malingo lakini ashawahi kuvimba shazimika kimtindo.
Bado namuimbia nyumba namba 8 ananichanganya, hebu kijana kitafanya kitanda kiwa naye watu watababaika, macho kona wakimwona watafuata,
Hakika na sifa zote popote alipo, nataka wewe umfuate, kisha